Utanibeba mpaka kwetu.
Si lazima uende nyumbani.
Hakuna.
Mimi ni mtu wa mshene, nimesikia ati ako na dhao, anikopesha hata mimi. Nikopesha hata mimi bro.
Kwani umesikia mimi ni dona?
Nimesikia uko na dhao.
Eh, boss, toka hapo.
Na dhao saa hii ni rangi bwana bro.
Mimi nataka tu mtu anikopeshe tu tao peke yake.
Na hii uchumi.
Niongeze 200.
Na hii uchumi.
Basi nimesikia unakopesha loan bwana bro.
Na hii uchumi nikopeshe loan.
Na wewe by the way, ulikuwa unakopesha loan, kwani kulienda?
Ah, nilikataa. Wewe, sasa mtu anaweza reject nini bwana madeni.
Si tu advice tuanze
Mnavaa hata muanze kupana.
ku invest pesa za watu.
Mtafute mahali mnaenda ku invest. Mimi kwangu sipeani pesa tena.
Sasa bro naharibu. Sisi tumesema wewe umesema unakopesha dhao dhao. Mtu analipisha anarudisha baada ya siku ngapi?
Hapana. Sitaki kukopesha.
Wewe mrembo umesikia huyu jamaa amesema aje?
Unajua sasa hii Gen Z ni wabaya sana.
Sasa mrembo wako naye hapa sasa amekuwa anaongea, nimefika hapa anajifanya ni bubu, we niongeleshe.
Sisi namba.
Mtanibamba bwana, mtanibamba.
Kwa nini?
Hii CBC. CBC mtanibamba naye.
Mrembo kwa na unakuwaga mali safi. Unakuwaga umeiva unaniona.
Na si unikule basi. Maana hakuna pesa nimebakia.
Umeamua aje? Gen Z hawezi pewa pesa saa hii. Unampea saa hii alafu anakuambia ana reject. Sasa utachukua aje pesa?
Unaweza kulika kweli.
Chumvi.
Unaweza kulika kweli.
Kwa chumvi.
Chumvi. Sasa nikichukua chumvi,
Maana chumvi yangu ilizima bila peke yake completely.
Hii yote.
twende hivi nikukule.
Sasa si ni kio.
Twende hivi nikukule. Amuka twende nikukule. Lakini nataka twende nikukule.
Chukua chumvi, chukua chumvi.
Chumvi koko kwetu, twende nikukule.
Kati ya kitu nikwambie, kati ya kitu nikwambie kitu, kati ya kitu.
Kwanza twende nikukule.
Enda kati ya ukweli.
Twende nikukule. Twende nikukule alafu kuja. Twende nikukule. Ude mwana kataa kwenda nimkule. Mimi twende nikukule.
Kati nikwambie ukweli Jose. Unajua ule kijana tulioga ya chai.